Serikali ya mtaa wa Tegeta Pwani inakabiliwa na migogoro mingi ya ardhi inayochangiwa na ujenzi holela wa makazi, ikiwemo wananchi kuanza ujenzi kabla ya kuhakiki maeneo yao, hali inayoleta mlundikano wa kesi za ardhi ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo. Akizungumza na Kurasa wakati anafanya utatuzi wa moja ya migogoro ambao Kurasa imeushuhudia, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Evod Rashid amesema kuwa licha ya maeneo hayo kupimwa kwa 100%, bado kunaonekana kuna changamoto ya wananchi kujenga kwenye mipaka isiyo yao na hivyo kusababisha mvutano baina ya majirani wa maeneo husika.
Kuna migogoro mingi sana inayojitokeza ya ardhi, na chanzo chake kikubwa ni wananchi kuto kufata vipimo ambavyo vinatokana na wapimaji au na mamlaka husika, kwa maana halmashauri ya manispaa Kinondoni. Wananchi kabla ya kufanya ujenzi, basi ni vema wakahakiki maeneo yao ili waweze kujenga ndani ya maeneo husika ambayo mtu analimiliki. Kwa hiyo tukishirikiana sana na serikali yetu kwa kuwaelimisha wananchi wetu hawa kama ambavyo tunafanya hivi na Channel 5, nadhani hii itasaidia sana kuondoa migogoro hii.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Sky uliopo njia panda ya kanisa la Roma wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wameziomba mamlaka kuweka matuta katika barabara ya kuelekea Kondo kutokana na vyombo vya usafiri vinavyotumia barabara hiyo kukimbia kwa kasi, hali inayoleta hofu kwa wakazi wa eneo hilo, hususan wanafunzi ambao wataanza kwenda shule pindi ujenzi wa shule ya msingi New Kunduchi utakapokamilika. Wakizungumza na Kurasa ambayo pia imeshuhudia vyombo hivyo vya usafiri vikikimbia mwendo wa kasi kubwa katika eneo hilo, wakazi hao wamesema ni vyema mamlaka zikazingatia kuweka matuta katika barabara hiyo mpya ili kuzuia ajali za barabarani.
Magari yanavyokimbia na watoto wanakwenda shuleni pale, wangefanya utaratibu wa kuweza kuweka kama matuta njia hii kwa ajili ya kuzuia ukimbiaji wa magari.
Hali halisi ya hapa kwa kweli tunashukuru barabara wametengeneza na shule imeanza kujengwa hapo chini, lakini kero yetu magari ni yanakimbia sana. Hata hiyo shule itakapoanza watoto huwa wanapita kimakundi makundi, kwa hiyo itakuwa shida watoto kupita hapa.
Malori yanayopeleka mchanga kwenye hizi site zinakimbia sana, na naona kama vile kunaweza kukatokea ajali hapo mbeleni kwa sababu ya mwendo mkali. Hivyo nilikuwa napenda, kwa sababu tayari kuna shule yetu inatengenezwa hapo, wangetusaidia kuweka matuta ili kupunguza ukali wa mwendo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya serikali kuwaruhusu wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito kuendelea na masomo baada ya kujifungua, wakazi wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameipongeza hatua hiyo na kuitaka jamii kuwasaidia wanafunzi hao katika malezi ya watoto wao. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema hatua hiyo ya kuwaruhusu wanafunzi hao kurudi shuleni itasaidia kutimiza ndoto zao, huku wakitaka jamii kuwapa ushirikiano kwa kuwasaidia kuwalea watoto wao.
Mtoto kama mtoto anaweza akakataa, labda akaona aibu kuendelea na masomo, kisa labda ameshajifungua au amezaa katika umri akiwa shuleni. Tunaomba, wito wangu katika wazazi, tunawaomba wawaruhusu watoto hawa ambao waliokuwa wamekatishwa ndoto ya elimu wakaweze kuendelea na elimu yao ili kusudi waweze kutimiza malengo yao ya mbele.
Na kama uamuzi huu usingechukuliwa, kwa kweli sisi wazazi tungejisikia uchungu sana kwa kuwa hatua hiyo haikuchukuliwa. Lakini kwa sasa tunashukuru sana serikali kuliona hili na kuamua kuwachukua na kuwaruhusu watoto kuendelea na masomo mara baada ya kujifungua.
Charles Magoti ni afisa elimu vifaa na takwimu wilayani Misungwi, amesema mbali na kuwasaidia kuwalea watoto wa wanafunzi hao, lakini pia wanatakiwa kuwapa elimu ili wajiepushe na vishawishi.
Wito wangu kwa wazazi pamoja na serikali kutoa nafasi hii ya kuendelea na masomo, basi ninataka waendelee kuwatunza watoto kwa kuzingatia maadili. Wasiwaache watoto katika mazingira ya kujilea wakiamini kwamba wakipata haya matatizo wana nafasi ya kurudi shuleni.
Mtoto wa kike kiujumla huwa ana changamoto mbalimbali. Sasa ilivyokuwa mwanzo ya kwamba mtoto basi ikitokea bahati mbaya akabeba ujauzito hakuwa anaruhusiwa kuendelea na masomo.